Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena ambayo ni njema sana. Sisi wa huduma ya eChurch Global tunakukaribisha katika huduma ya neno la Mungu mtandaoni. Tunawapenda sana sana sana. Na siku ya leo tutajifunza somo fupi sana lina kichwa kinachosema mimi siye, mimi siye, mimi siye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siye. Basi tumuombe Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya muda na saa hii tena ambayo Mungu umetupa kujifunza neno lako. Naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu popote alipo, anayenifuatilia mahali popote katika nchi yoyote, katika bara lolote ulimwenguni, ya kwamba Mungu ukapate kumgusa kwa neno hili, tuweze kujifunza na kukuishia wewe Mungu wetu. Naomba kwa sababu najua neno lako ni chakula cha uzima wetu, lakini neno lako lina ufumbuzi wa matatizo ya kila mwanadamu. Kwa hiyo Mungu, ninakushukuru kwa sababu umetupa nafasi hii na heshima kubwa sana kulisema neno lako. Tunaomba upako wako na nguvu ya Roho Mtakatifu wako tunapolisema, ili kila mmoja wetu ajifunze kitu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Sema na mimi amen. Tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, mstari mlango ule wa 18, mlango wa 18, Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 18, na nitasoma kuanzia mstari wa 28 mpaka wa 34. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 18 kuanzia mstari wa 28 hadi wa 34. Nasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramoth-gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha, nao wakaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake akisema, msipigane na mdogo wala na mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Ikawa maakida wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu. Basi wakamgeukia ili wapigane naye, lakini Yehoshafati akalia, na Bwana akamsaidia. Mungu akawafarakisha kwake. Ikawa maakida wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Na mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Pigano likazidi siku ile, lakini mfalme wa Israeli akajitegemeza garini juu ya Washami hata jioni, akafa kama wakati wa kuachwa kwa jua, wa kuchwa kwa jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Natumaini umelielewa somo hili, lakini naomba nifanye ufupisho kidogo. Hapa tunaona kuna mfalme wa Israeli, lakini nataka kuonyesha kwamba ufalme wa Israeli ulikuwa umegawanyika katika makundi mawili. Kulikuwa kuna Yuda na Israeli. Mfalme wa Israeli alikuwa na falme zake koo kama 12, alafu na Yuda naye alikuwa anaongoza timu, lakini wote ni wa Israeli. Na kabla ya hapa kulikuwa kuna unabii kwamba msiende kupigana na Washami, na watu wa Shamu, msiende kupigana nao kwa sababu ukienda utakufa. Mfalme wa Israeli aliambiwa ukienda utakufa.
Lakini akaamua kwenda. Kwa hiyo tunachosoma hapa ni kwamba alipoamua kwenda, akafika akamwambia Yehoshafati, basi mimi nitajificha, mimi sitavaa mavazi ya kifalme, ila wewe vaa ya kwako ya kifalme. Yehoshafati akiwa ni mfalme wa Yuda akamwambia, wewe vaa ya kwako ya kifalme, lakini mimi sivai ya kifalme. Kwa hiyo lakini tuingie vitani. Na wakafanya hivyo, wakaingia vitani. Lakini mfalme wa Shamu alikuwa ameamuru makamanda wake na wale wanaondesha magari ya vita kwamba msimpige mtu mwingine yoyote, msimpige awe mkuu awe mdogo, msimpige. Ambaye atapigwa ni mfalme wa Israeli peke yake. Kwa hiyo vita ilivyoanza, wakaangalia wakaona mfalme ni mmoja, wao wasijue kwamba yule ni mfalme wa Yuda ambaye ni Yehoshafati, wakamfuata ili wampige yeye. Wakati huo mfalme wa Israeli amevaa mavazi ya kawaida na akajificha katikati ya wanajeshi wengine wasimtambue. Ilipofika wanataka kumuua mfalme wa Yuda ambaye ni Yehoshafati, naye akapaza sauti, akalia, akatoa sauti kuu, akalia, na wao wakajua, na akajitambulisha kwamba yeye siye, eh? Lakini Yehoshafati akalia na Bwana akamsaidia. Wakatambua sauti ile wao wenyewe bila kujifahamisha, wakatambua sauti ile bila kumfahamisha, bila kujua. Walipofika waliona mavazi ni ya mfalme, lakini alipopaza sauti ndo wakagundua huyu si mfalme wa Israeli. Kwa hiyo wakamuacha wakaondoka zao. Lakini katika kuangalia wakawa hawawezi kujua. Lakini mtu mmoja katikati yao kwa kubahatisha akaamua kuvuta upinde akapiga juu, ukashuka, na ulivyoshuka ukamwangukia mfalme wa Israeli, sawa sawa na unabii alivyoambiwa usiende vitani, akaenda. Kwa hiyo akapigwa, na hadi mwisho wa vita jioni akawa amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimeamua kuleta somo hili na nimelipa kichwa cha habari kinachosema mimi siye? Kuna mazingira ambayo yanaweza akaja ukapata vita ambayo haikuwa imelengwa kwako, ukapata vita vinakuja kwako, lakini vilikuwa wewe sio mlengwa wa vile vita, wewe sio mlengwa, wewe sio, watu wamekuangalia ulivyovaa wakawa na definition zao nyingine. Kwa hiyo au appearance yako, kwa sababu mfalme wa Yuda alivaa kama kifalme, wao wakiwa wanamtafuta mfalme wa Israeli wakafikiri ndiye, mpaka alivyofuata Saul, alivyopaza sauti ndipo walijua. Kwa hiyo wewe, mimi siye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kupaza sauti ili shetani pia ajue mimi siye, wewe siye. Amen. Vile vita ambavyo vimeelekezwa sehemu nyingine visije vikakuangukia wewe. Je, umevaa vazi la aina gani? Kwa sababu katika mavazi uliovaa, katika vazi ulizovaa, simaanishi, naongea katika ulimwengu wa roho, simaanishi vazi kama nguo, kama shati langu. Namaanisha unavyoapia ni vazi la aina gani? Je, umevalishwa vazi la aina gani ambalo hilo linaleta vita ambavyo vilikuwa havijalengwa kwako? Kwa sababu mfalme wa Israeli amejificha, la anatafutwa yeye, alafu wewe umevaa mavazi ya mfalme, kwa hiyo vita inakuja kwako. Sasa Biblia inatufundisha tufanyeje kukiwa na mazingira ya namna hiyo. Na kukiwa na mazingira ya namna hiyo, tunachotakiwa kufanya ni kitu kimoja, ni kupaza sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni rahisi sana mtu kutambua sauti. Nafikiri mnakumbuka kipindi cha wale wasomaji wa Biblia wanakumbuka Esau na Yakobo. Tunakumbuka habari za Esau na Yakobo na baba yao. Na tunakumbuka kwamba Esau alikuwa na Yakobo alivalishwa manyoya kwenye mikono yake, ngozi ya mbuzi. Na kwa sababu Esau alikuwa na manyoya kwenye mikono, baba yake ambaye alikuwa haoni alivyopapasa akasema mikono ni ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Kwa hiyo kwa appearance unaweza ukaonekana ni Esau, lakini ukitoa sauti wewe ni Yakobo. Kwa pale Yakobo alishinda kwa sababu baba alitoa ile baraka. Kuna mazingira mengi ya hivyo yanatokea katika maisha yetu ya kila siku ya kiroho.
Tunachotakiwa ni kupaza sauti. Hebu paza sauti ya kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakamshinda yule mwovu kwa neno la ushuhuda wao. Ukikaa kimya utaingizwa pabaya, utaingizwa hata dhambini. Imagine mnakwenda mahali lakini hujajitambulisha, hawakujui nini unapenda na nini upendi. Kwa hiyo wanaweza wakakuingiza, unaweza ukawa trapped, ukaingizwa kwenye kitu ambacho hukutakiwa uwe sehemu ya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paza sauti yako, paza sauti na milima isikie hiyo sauti yako. Amen. Isikie hiyo sauti yako. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu kwa neno la ushuhuda wako, kwa kinywa chako na kwa neno la ushuhuda wako utamshinda yule mwovu. Sema mimi siye, mwambie shetani mimi siye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale makundi mabaya waambie mimi siye, mimi siye. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mazingira yoyote sema jamani, mimi siye. Haleluya. Hiyo vita si yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yehoshafati alipona kwa sababu alisema mimi siye. Alipaza sauti na wakajua kwamba huyu sio mfalme wa Israeli, wakaondoka wakamwacha salama. Na mfalme wa Israeli kwa sababu alikuwa mkaidi ya kufuata agizo la Mungu, hata upinde wa kubahatisha tu ulivyorushwa juu ulianguka na kumlenga yeye yeye, ukampata yeye yeye, kwa sababu tayari alikuwa anatembea kwenye laana kwa kipindi hiko. Basi Mungu akusaidie na Mungu anisaidie ili tumshinde yule mwovu kwa neno la ushuhuda wetu. Mimi siye. Amen. Mimi siye. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutunze. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa kusikiliza mahubiri haya, ambaye anataka kujitoa akae na Mungu wake, Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetaka kukiri kwa kinywa chake, anataka kumwambia shetani mimi siye, siko tena huko, mimi ni wa Mungu sasa kuanzia leo. Ambaye anataka kusema namna hiyo, aombe pamoja nami ili amkabidhi Yesu Kristo maisha yake, aanze maisha mapya. Basi naomba unifuatilie tuweze kuomba pamoja. Sema: Mungu Baba, ninakuja kwako. Asante kwa sababu ulimtuma Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Nimeamua kumwamini Yesu Kristo kuanzia leo. Na sasa nakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ya kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, na ya kwamba alifia dhambi zangu, na nitaishi nikimtegemea yeye Yesu siku zote za maisha yangu. Yesu, asante kwa kuniokoa. Amen. Kwa kuwa sasa umeokoka, kwa kuwa sasa umekiri kwa kinywa chako, utafute kanisa, utafute sehemu ambayo unaweza kula malisho ya kiroho. Usisite kutuandikia echurch.global@gmail.com. Usisite kusubscribe na kuwashirikisha marafiki zako. Mungu akubariki. Amen.